Uhali gani? Karibu katika utabiri huu wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo, tunaona pepo zinatarajiwa kuwa za wastani katika baadhi ya nchi hapa nchini, isipokuwa katika maeneo ya pwani ya kusini, pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo hayo ya pwani ya kusini. Hali kadhalika pepo zinatarajiwa pia kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa upande wa ziwa Nyasa, na mamlaka ya hewa ikitoa tahadhari ya matarajio kuwa na vipindi vifupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo hayo. Ni vyema mtumiaji wa ziwa kuwa makini na tahadhari hiyo. Viashiria vya mvua vyenye nguvu vinaonekana kuingia katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na sehemu za ukanda wa ziwa Victoria, huku mamlaka ya hewa ikitoa tahadhari ya matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa katika maeneo ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya pwani ya kaskazini yakijumuisha pia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi na kisiwa cha Mafia, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Ili hali katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yakijumuisha pia na mkoa kusini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Ukanda wa ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma na Katavi, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, ukanda wa ziwa Victoria kijumuisha na mkoa wa Kigoma, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Lindi ikijumuisha pia na kisiwa cha Mafia, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Tabora, Katavi, mkoa wa Rukwa, kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Mtwara, kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo ya mkoa wa Singida, Iringa, Mbeya pamoja na Njombe, haya maeneo yatakuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Hebu tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Asante kwa usikivu wako na tunakutakia usiku mwema.